TV na East Africa Radio ipo wilaya ya Kinondoni. Sasa mkataa kwao ni mtumwa jamani. Kwa nini tukaanzie ugenini na nyumbani tunapo? Ndio maana tunaanzia wilaya ya Kinondoni. Na pishi tutakaloanza nalo ni andazi. Msimu wa mwaka juzi ambao ulikuwa msimu wa tatu, kulikuwa na ushindani pale, na tunaye mshindi ambaye alipatikana katika msimu wa tatu, Khadija Mwinyi, alipika andazi pale. Kuna namna ambayo alifanya kwa mujibu wa majaji ambao wana utaalamu wa mapishi, basi unakosa la kusema kwa nini umvue ushindi. Alizingatia vigezo vya upishi la andazi. Na baada ya hapo tutapita katika wilaya zote zilizosalia, tutakwenda wilaya ya Temeke, tutakwenda wilaya ya Ubungo, tutakwenda wilaya ya Ilala, tutamalizia wilaya ya Kigamboni. Lengo ni lile lile, kumpa thamani mama lishe. Sisi kwa pamoja tunasema bila wewe hatutoboi. Kwa hiyo niwakaribishe wadhamini wetu wakuu katika msimu huu wa tano wa kampeni ya mama lishe ambao ni Airtel Tanzania, na nimkabidhi microphone ndugu Jackson Mbando ambaye ni meneja mawasiliano Airtel Tanzania. Karibu sana.
Asante sana Yusta, na hongera sana kwa programu hii nzuri ambayo mnaifanya kupitia East Africa. Sisi Airtel Tanzania tunafurahishwa sana na kitu ambacho East Africa Television na Radio wanakifanya, especially katika kuwagusa jamii ya Watanzania ambao 360 ni wateja wetu. Ukiangalia jinsi ambavyo Mama Lishe program inavyokwenda na ukiangalia slogan ya Airtel, A Reason to Imagine, ukija ukiangalia promotion na bidhaa mbalimbali ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuwagusa wateja wetu mbalimbali, Jiboost, tunaenda mle mle. Nimefurahishwa sana kusikia kwamba mlishawagusa wamama au mama lishe 1500 na sasa hivi plani yenu ni kwenda 3000 mpaka 5000. Hongera sana, ni kitu kikubwa na ni kizuri. Sisi Airtel tunatamani tuende zaidi na zaidi, tuwaguse wengi kwa sababu na tuguse Tanzania nzima kwa namna ya vyovyote vile itakavyokuwa. Nafikiri ni program ambayo sisi tunaiona ni program nzuri ya kijamii kabisa, ambayo inagusa. Ukimgusa mama lishe, maana yake umemgusa mshikaji wetu yoyote ambaye yuko kitaa, yule boda ambaye anasukuma mzigo mchana na anaenda anakula, yule ambaye anapiga kazi zake za ujasiriamali anakula. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mama lishe, tukiongelea lishe ni kwamba tunaongelea afya za watu ambao sisi tunawahudumia, na sisi hata tunaamini mama lishe akiwa vizuri, hata mteja ambao sisi tunamtaka kwenye A Reason to Imagine aweze kuzifikiria au kuzifikia ndoto zake, akipata lishe bora na kuwa vizuri. Kuna kitu kimoja umekitaja pale kimenifurahisha zaidi, ukasema kwamba wakati wa pishi huwa kuna wataalamu wanaonja, wanakuambia ile andazi limumuka vizuri. Mimi kama Airtel tutatamani kuona afya za waonjaji. Tutatamani kuona afya za wale waonjaji, itakuwa poa sana yani tukiwaona wale waonjaji wale, baadaye tuone wana afya gani, tuone na wao wana afya gani. Maana kama misimu mitatu wamekuwa wakionja yote, ina maana hata afya zao zimeimarika. Misimu minne, inabidi tuangalie afya zao. Kwa hiyo sisi Airtel tunajisikia furaha sana kuona nyinyi. Mimi kama msemaji wa Airtel niwaambie kwamba tutakuwepo na mama lishe popote pale.